Karibu sana mpenzi mtazamaji, na haya ni matangazo ya online kutoka moja kwa moja katika uwanja wa Majaliwa Stadium katika wilaya hii ya Ruangwa, lakini katika mkoa wa Mtwara. Leo ni mechi kati ya wenyeji ambao tunafahamu kwa jina la Namungo FC ambao wanakwenda kuwakabili vinara wa ligi kuu ya Tanzania NBC League ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Leo ni mechi ambayo inaenda kuamua matokeo na mechi ambayo kila timu inahitaji pointi 3 ili iweze kujiimarisha katika nafasi ambayo wanayo. Kwa hivi sasa mechi ambayo inataka kuanza muda mrefu, muda mchache ujao ni Yanga dhidi ya Namungo, ambapo Namungo ndio wenyeji wa mechi hii na Namungo ndio wanahitaji pointi nyingi ili waweze kwenda juu zaidi, tofauti na Yanga ambaye yeye hata draw tu inaweza ikanamsaidia kuweza kupanda nafasi moja na kwenda kuendelea kutetea katika nafasi ambayo aliyekuwepo. Leo katika wachezaji ambao tutawakosa katika mechi hii ya leo ni pamoja na mchezaji Khalidi Aucho ambaye anachezea katika klabu ya Yanga, lakini pia ameweza kucheza katika timu ya taifa ya Uganda, lakini aliweza kupata majeraha katika mechi ya kimataifa ya kuweza kufuzu kombe la dunia na hivyo hatuweza kuonekana katika mechi hii ya leo. Kuna wachezaji wengi ambao wanaweza wasionekane, lakini bado taarifa hazijaweza kutoka rasmi, wa Namungo pamoja na wa Yanga. Katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Namungo iko nafasi ya 12 ikiwa imeshachukua pointi zake 5, lakini Yanga ikiwa imeshika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi zake 15. Utaweza ukaona ni kiasi gani wamepishana na kiasi gani Namungo anahitaji pointi 3 ili aweze kusogea mpaka nafasi ya 5. Yanga anahitaji pointi 3 ili aweze kujikita na aweze kukaa katika nafasi hiyo na kuweza kuendelea kukaa katika nafasi ya kwanza na kuweza kujiimarisha katika nafasi hiyo. Na haraka haraka nitakutajia kikosi ambacho kinaanza hivi leo, nikianza na kikosi cha timu mwenyeji nikizungumzia Namungo FC. Katika first 11 ya Namungo FC ambayo inanolewa na kocha kutoka Zanzibar Hemed Suleiman, ambaye ni kocha mzuri, tulimuona kwenye timu ya taifa na timu ya wanawake ya taifa akifanya vizuri zaidi, lakini hivi sasa yupo katika kikosi hiki cha Namungo. Goalkeeper ni J Nahimana ambaye ameweza kukaa kwenye ligi kuu kwa muda mrefu na tumeweza kumfahamu uwezo wake, lakini pia kuna Mayobia ambaye namba 2, namba 3 ni Charles, namba 4 ni Mgunya, namba 5 ni Mtui, namba 6 ni Nyenye, namba 7 ni Sabilo, namba 8 Jojolam, namba 9 ni Chota Chirwa ambaye anatoka katika nchi ya Zambia. Lakini pia tuna Lusajo, lakini namba 11 tuna Shiza Ramazani Kichuya ambaye ameweza kucheza katika klabu ya Simba, lakini pia ameweza kucheza katika ligi kuu ya Misri, ameweza kuzunguka katika ligi kuu ya Tanzania pamoja na Misri na ameweza kufanya vizuri kote ambapo aliweza kwenda. Lakini katika substitution ya goalkeeper tuna Kisu, pia tuna Shamte, kuna Abdul Malik, kuna Magingi, kuna Manyama, kuna Masawe, kuna Molinga ambaye ameweza kupitia katika kikosi hiko cha Yanga, kuna Kikoti, kuna Blaise. Hao ni wachezaji ambao wanaunga kikosi cha leo ambacho kinaenda kuwakabili Da Young Africans. Na kwa haraka haraka ningekutajia kikosi ambacho kinaanza leo dhidi ya Namungo, nikimaanisha kikosi cha Yanga, mabingwa hawa wa muda mrefu na mabingwa wa kihistoria, na mara nyingi wamekuwa wakijiita timu ya wananchi. Nikianza goalkeeper namba 1 ni Djigui Diarra ambaye ni Mwangola huyu na anafanya vizuri katika timu yake ya taifa, lakini pia tumeona akifanya vizuri katika ligi kuu, ameweza kuruhusu goli moja tu katika mechi 5 ambazo zimeweza kupita. Namba 2 ni Kibwana Shomari ambaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi ya kimataifa dhidi ya Kongo, lakini pia mbele ya Madagascar ameweza kuonyesha mechi, ameweza kuonyesha fitness nzuri pamoja na kiwango kikubwa sana ambacho ameweza kukionyesha. Lakini namba 3 ni Di Juma, namba 4 ni Dickson Job ambaye pia ameweza kuonyesha kiwango kikubwa, lakini namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni captain wa kikosi hiki cha Yanga. Namba 6 ni Bangala, namba 7 ni Mukoko Tonombe ambaye ameweza kuchukua nafasi ya Khalidi Aucho. Namba 8 naweza kusema kwamba ni Faisal Feitoto. Namba 9 ni Mayele, namba 10 ni Jesus, namba 11 leo inachukuliwa na Makambo ambaye ameanza katika kikosi hiki cha leo. Katika substitution, tunaanza na goalkeeper. Substitution ni Ramazan Kabwili, kuna Bryson, kuna Shaibu Ninja, kuna Adeyun, kuna Zawadi Mauya, kuna Faridi Musa, kuna Kaseke, kuna Yunus na Ntabokiza ambaye wote hao wameunga substitution ambao wapo tayari kabisa kuweza kuwavaa kikosi cha Namungo. Na kama bado hujawa mwanafamilia na bado huja subscribe channel hii ili uweze kupata matangazo ya moja kwa moja na uweze kufuatilia mechi hii moja kwa moja kokote pale ulipo, basi bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pale tunapo drop habari zetu na kuweza kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa nchini katika mji wa Mtwara, lakini katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Kama unavyojua hii timu inamilikiwa na waziri mkuu wa nchi, nikizungumzia Kassim Majaliwa, ndio maana hata uwanja huu unaitwa Majaliwa Stadium. Endelea kufuatilia chaneli yako, asante.